Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu tena kwa kunipa kibali tena kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza neno la Mungu kama jinsi Mungu alivyoamua na alivyopenda na alivyokusudia. Basi nitakwenda kusoma kitabu cha Danieli. Nitasoma kitabu cha Danieli sura ya 7. Nitaanza mstari ule wa 25, mstari wa 25. Kuna mambo ambayo Mungu amesema nami, na haya ndiyo majira ya mimi kuzungumza na watakatifu na watu wote kama jinsi Mungu alivyopenda. Nitakwenda kusoma Danieli sura ya 7, nitaanza mstari wa 25. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na kwa nyakati mbili na nusu wakati. Lakini hukumu itawekwa, nao watamwondolea mamlaka yake, kuyapoteza na kuyaangamiza hata milele. Na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote, chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Huu ndio mwisho wa jambo lile. Nami Danieli, fikira zangu zilinifadhaisha na uso wangu ulinibadilika, lakini naliliweka jambo hilo moyoni mwangu. Lakini naliliweka jambo hilo moyoni mwangu. Basi nimetangulia na neno kwanza ili tupate kuelewana kile ambacho nakwenda kukizungumza. Kitu ambacho ninataka kukizungumza leo ni kile ambacho Mungu alinifunulia. Mungu alinifunulia. Ni ufunuo ambao Mungu alinifunulia, au nabii wa mambo ambayo yatatokea wakati ujao, wakati ujao. Haya yameshanenwa katika Biblia, lakini Mungu anaendelea kuyafunua tena na kuyathibitisha. Maana Biblia imeandika mambo mengi, lakini sio yote ambayo yameandikwa. Mengine watafunuliwa manabii, lakini hawatafunuliwa tofauti na yale yaliyoandikwa. Fikiri tunaelewana. Hawatafunuliwa tofauti na yale yaliyoandikwa. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ufunuo huu ulikuwa hivi. Ufunuo huu unahusu kubadili majira, yani kuleta sheria ya kufanya dini moja na serikali moja dunia nzima, dini moja na serikali moja. Haya mambo Mungu ameshayaweka mioyoni mwa hao watu ambao watafanya hivyo. Kwa hiyo hayawezi kukemewa wala kuombewa ili yasitokee, kwa sababu ni maadhimio ya Mungu kwamba hayo lazima yatokee. Maana ule mwisho hauwezi kuja bila ya hayo mambo kutokea na kutendeka. Kwa hiyo Mungu alinifunulia wakati watu hao wameazimia kutengeneza dini moja na serikali moja ya dunia nzima. Unajua sisi sote ni Wakristo na ni watu ambao wameokoka au tumeokoka.
Na dunia nzima kuna watu wa Mungu au kuna watakatifu wa Mungu ambao wameokoka ndani yake, lakini haitakuwa sababu ya haya kutokea, yani haitakuwa sababu ya kuyazuia mambo haya kutokea eti kwa sababu kuna watakatifu ndani yake. Mambo haya ni lazima yatokee. Kwenye Ufunuo wa Yohana Yesu anasema kwamba Yesu anasema kwenye Ufunuo wa Yohana katika yale makanisa saba. Ufunuo wa Yohana ukisoma sura ya kwanza na sura ya pili anaongelea habari ya yale makanisa saba. Yesu akasema kwamba nawe unakaa katika kiti cha enzi cha shetani. Unakaa katika kiti cha enzi cha shetani, lakini haukulikana jina langu, lakini umeendelea kunishika. Haukulikana jina langu wala haukuniacha, lakini unakaa katika kiti cha enzi cha shetani. Kwa hiyo tuko katika dunia, tunamtumikia Mungu, tunamcha Mungu, lakini mjue kabisa watu wote waliokuwa katika dunia ni watu ambao wanalindwa na Mungu. Wale watakatifu wote wanalindwa na Mungu. Lakini kumbuka kwamba tupo katika dunia ambayo kwa sasa inatawaliwa na shetani. Inatawaliwa na shetani. Na ndio maana Mungu akasema unalishika neno langu na unalishika jina langu na wala haukuikana imani yangu, lakini unakaa katika kiti cha enzi cha shetani. Mungu anajua kabisa kwamba watu waliokuwa duniani wanakaa wako chini ya utawala wa shetani kwa sasa hivi. Lakini wale ambao wanamtumikia Mungu wanalindwa na Mungu. Ijapokuwa wanakaa katika dunia ambayo inatawaliwa na shetani, lakini wanalindwa na Mungu siku zote. Wanaweza wasijue kwamba wako katika utawala wa shetani, lakini ukweli ndio huo, wako katika utawala wa shetani. Ila Mungu tu ndio mwenye kufanya ulinzi katikati yetu. Anatuficha na nguvu za yule adui, anatuficha na ile nguvu ya shetani ambayo iko katika dunia hii. Basi agano ambalo au jambo ambalo litaenda kufanyika la kufanya dini moja na serikali moja kulingana na kitabu cha Danieli hii sura ya 7 kuanzia mstari wa 25 au Danieli sura ya 7 ukisoma yote utaona kwamba kuna kitu kitatokea katika nyakati za mwisho ni ambacho ni cha kufanya dini moja na serikali moja. Lakini hapa kwenye Danieli inasema ataadhimu kubadili majira na sheria. Ataadhimu kubadili majira na sheria chini ya mbingu. Manake hii inaongelea habari ya dunia nzima. Haiongelei kwamba haya majira na sheria yatabadilishwa na watakatifu. Haya majira na sheria yatabadilishwa na waovu, watu waovu ambao watatoka ndani ya watu ambao watajiita kuwa ni watakatifu. Yaani kuna watu ambao watatoka kwa ajili ya kufanya haya, ambao watajifanya kuwa malaika wa nuru, watajifanya kuwa watakatifu, lakini kumbe sio, ni watu wa shetani. Na hii imetabiriwa, kwa hiyo ni lazima wafanye jambo hili, watabadili majira na sheria. Hata sasa hivi majira na sheria vimebadilika, lakini kuna jambo ambalo litakwenda kutokea miaka inayokuja mbele la kufanya dini moja na serikali moja. Yatakuja kama mambo mema kabisa, kama mambo matakatifu kabisa, kama mambo yenye nia nzuri kabisa na ulimwengu na watakatifu na mashahidi wa Yesu Kristo, lakini kiukweli sio mambo ambayo ni mazuri. Ni mambo ambayo yataongozwa na shetani kabisa, na watakaoyafanya ni watu ambao ni watakatifu. Wataonekana kama makuhani watakatifu, wamevaa mavazi meupe, lakini ni mawakala wa ibilisi shetani. Usishangae kwa sababu ni neno la Mungu limesema kwamba haya yote yatatokea. Kwa hiyo watakatifu watatawaliwa. Watakatifu watatawaliwa, na hauwezi kukataa kutawaliwa kwa sababu utakuwa chini ya huu utawala, maana yake utatawaliwa. Lakini imani yako itaonekana pale ambapo utasimama imara. Utasimama imara katika kumcha Mungu na kumtumikia Mungu na kufanya yale Mungu aliyokuagiza, tofauti na kufanya yale ambayo hawa watu ambao watafanya hayo mabaya kuwafuata wao. Kwa watakatifu wataendelea kushikilia imani yao, watakuwa na subira ya kuendelea kumsubiri Mungu. Hata kama watateswa, watateseka na kuumia, lakini wataendelea kumsubiri Mungu mpaka pale Yesu ambapo ataleta wokovu kwao. Kwa hiyo Haya mambo yakitokea usije ukayafurahia sana, maana kuna watu watafurahia. Unajua ni vizuri sana kumwomba Mungu, ni vizuri sana ukawa mwana maombi. Mungu aliniambia kwamba you must pray, you must pray. Unatakiwa kuomba, yaani ni lazima uombe, kwa sababu usipoomba majira yale yatakapokuja yatakuwa mabaya sana kwako. Yaani utashindwa kuvumilia kwa muda mrefu, utapotea, utapotea mapema. Utapotea mapema. Kwa hiyo ni lazima uombe. Mungu amesema you must pray, you must pray, you must pray. Ni lazima uombe kwa ajili ya mambo haya. Haya mambo yatakuja, lakini yatatokea ndani ya kanisa. Usije ukasema kwamba yatatoka, utamwona shetani amekuja na mapembe kutoka kuzimu, au utamwona mkuu wa giza au mkuu wa anga amekuja ndio atafanya mambo haya. Hapana, yatatoka ndani ya kanisa. Na kwa sababu yatatoka ndani ya kanisa, watu watayapokea. Watayapokea kwa sababu hawatajua. Na watu ambao hawajui neno, ambao ni wajinga na wapumbavu, watawaona watumishi wa Mungu wanaofunuliwa mambo haya, watawaona kuwa ni wabaya. Wanawasema labda watu wa Mungu, wanawasema watu wenye makanisa makubwa, wanawasema watu ambao ni wakongwe tokea zamani, makanisa mama. Lakini sivyo, sivyo, sivyo kabisa. Sio kusema. Nimekwambia kila kitu utakachokisikia na kila kitu ambacho yoyote atakisema, funua neno la Mungu, fananisha. Na kama wewe una Roho Mtakatifu ndani yako, utajua kwamba kinachoongelewa ni kitu gani. Haina maana kwamba tumekuja duniani kwa ajili ya kupigana vita watumishi wa Mungu au kuwapiga vita watakatifu. Hapana. Lakini kumbuka kwamba Yesu anasema unalishika neno lake na subira yake, lakini unakaa katika kiti cha enzi cha shetani. Kwa hiyo kama kiti cha enzi cha shetani kiko katikati ya watakatifu, basi hapo hapo ndipo patakapotoka agent wa shetani kwa ajili ya kufanya haya yote. Usije ukasema kwamba kutengeneza dini moja na serikali moja katika dunia itafanywa na mtu ambaye yuko nje ya kanisa. Hapana. Hii jambo litafanywa na mtu aliye ndani ya kanisa, na watu watalipokea, na makanisa watalipokea jambo hili. Na watalipokea kwa sababu litakuja kama takatifu, kama jema vile. Lakini ni wazi kwamba watakatifu waliye juu watapokea hayo mamlaka, watayapokea. Na wengi hawatajua. Wengi hawatajua kwa sababu wengi wapo tu kanisani, wanaenda tu, bora waende kanisani. Kukicha mtu anaenda kanisani anarudi, anaenda tu, yani kama mlevi, anaenda kanisani anarudi kama desturi. Watu hawataki kabisa kumjua Mungu. Watu hawataki kabisa kumtafuta Mungu. Watu hawataki kabisa kujua Mungu anasema nini. Wao ni kwenda kanisani na kurudi kama desturi, kwenda kanisani na kurudi. Wengine wakisimama wakianza kuzungumza habari ya mafunuo na mambo, lazima kuwe na ufunuo. Haiwezekani nchi iende tu, haiwezekani dunia iende tu, haiwezekani kanisa linakwenda tu, hakuna ufunuo. Ngoja nikwambie kitu. Unajua wengine wanaongea mambo mengi sana kwamba tunatembea na neno la Mungu. Ni kweli tunatembea na neno la Mungu, lakini kumbuka kwamba Mungu ameweka huduma tano katika kanisa. Ameweka manabii, ameweka mitume wa kwanza, wa pili manabii, wa tatu wainjilisti, wa nne wachungaji, wa tano walimu. Mungu ameweka huduma zote tano katika kanisa. Mungu ameweka huduma zote tano katika kanisa. Tunatembea na neno la Mungu ni kweli kabisa, na ndio mwongozo wetu, na ndio katiba yetu ya kwenda mbinguni, na ndio njia ya kwenda mbinguni. Lakini haimaanishi kwamba eti kanisa liwe na mchungaji tu. Kanisa liwe na mchungaji tu. Yaani manabii wakiinuka wakisema, mnaona kwamba ni manabii wa uongo. Yaani kila mtu anayekuja anaongea ni nabii wa uongo. Kanisa ni sawa, mchungaji kazi yake ni kuchunga. Nabii sio mchungaji. Kila nabii anakuja kwa staili yake. Nabii mwingine anakuja kwa vilio, ole na maombolezo. Haji kufundisha watu neno la Mungu. Anakuja kwa ajili ya ole, vilio na maombolezo. Nabii mwingine ni mwonyaji tu, anakuja kuonya tu watu wasifanye mambo mabaya. Anakuja kuwaonya manabii wa uongo, anakuja kuonya wainjilisti wa uongo. Haimaanishi kwamba eti Yesu alivyosema manabii wa uongo watatokea nyakati za mwisho, haimaanishi kwamba eti ni manabii wa uongo tu. Hata wainjilisti wa uongo, walimu wa uongo, wachungaji wa uongo, mtumishi yoyote anayejiita mtumishi wa uongo, mtumishi wa Mungu, wapo na wa uongo pia katikati yake. Kwa hiyo yani usiwe na haraka sana ya kuhukumu, lakini utafakari sana katika mambo yote. Tafakari sana katika mambo yote. Usiwe na haraka sana ya kuhukumu kila kitu cha uongo. Kanisa Linajengwa na limejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Kanisa limejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Lakini katika hizi huduma zote tano zinalijenga kanisa. Kanisa lazima liwe na macho. Kanisa lazima liwe na macho. Sawa? Kanisa ni muhimu pia likawa na macho. Na macho ya kanisa ni nabii. Mchungaji anafundisha, anaweza kapa kipawa cha kufundisha na kuchunga kanisa. Mwinjilisti anahubiri. Lakini ukipewa karama zote mbili za kuona, sawa. Kanisa lazima liwe na macho. Tunahubiri neno la Mungu sawa, lakini lazima pia tuwe na macho, kwa sababu kuna wakati vitu vibaya vinaweza vikaingia kwenye kanisa, lakini mchungaji asione, anachunga tu, asione. Mchungaji anaweza asione akawa anachunga tu, kwa sababu mmewakataa manabii, mnawakataa manabii. Lazima. Kwa hiyo sisi wengine tuna wachungaji wetu wanatuchunga, tunachungwa na wachungaji wetu, lakini tunapokuwa na neema ya Mungu ya kusema yale ambayo Mungu anatufunulia, inabidi tuseme, tunasema. Kila mtu na kalama yake. Kwa hiyo lazima utafakari sana katika kila kitu ambacho kinaongelewa, kinachotoka kwa Mungu. Usiwe mpingaji sana, kila wakati wewe unapinga tu, unapinga tu, hapana. Usipinge kama Mungu hajakwambia. Usipinge kama Mungu hajakwambia. Tafakari sana kwa kila kitu kinachokuja katika dunia. Kwa sababu sasa hivi tuko naishi katika nyakati mbaya. Na nyakati mbaya hazijaanza sasa hivi, zimeanza muda mrefu sana. Tafakari katika kila kitu ambacho kinasemwa. Vingine vitakusaidia, vingine vitakuokoa katika saa hii au katika majira haya ambayo yanakuja katika dunia. Sawa. Nataka kuongelea kitu ambacho nakuambia kwamba kitatokea na kitakuja katika dunia yetu hii tunayoishi. Swala la kufanya dini moja na serikali moja. Swala la kufanya dini moja na serikali moja ni swala ambalo litatokea katika dunia yetu. Litatokea katika nchi zote za dunia. Na dini moja na serikali moja manake ni kanisa moja. Kanisa litakuwa moja tu na dini itakuwa moja tu. Lakini itaanza taratibu kwanza, itaanza katika habari ya kuunganisha makanisa liwe kanisa moja. Alafu baadaye dini zitaunganishwa, itakuwa dini moja. Na hii nimewambia kwamba itafanywa na watu waliokuwa kanisani, yani watu wa Mungu wenye dini ndio watakaofanya mambo haya, na wataungana na watu wa serikali za dunia kufanya haya. Na sio kwamba haya yatakuwa nje ya kanisa, haya yatafanywa kutoka ndani ya kanisa. Kama alivyokuambia kwamba Yesu anasema kwamba unakaa katika kiti cha enzi cha shetani, lakini hukuikana imani yangu, lakini umeendelea kuishika, wala ulikulikana jina langu. Mambo kama haya. Sasa niliona tunaenda moja kwa moja katika hayo maono au mafunuo. Niliona watu wawili wamevaa nguo za kikuhani, wako katika jumba fulani, jumba kubwa sana, jumba kubwa sana, ni kama hall fulani, kama hall fulani. Na katikati yao palikuwa pana meza, na ile meza ilikuwa imewekwa bakuli. Ilikuwa ina bakuli kubwa sana, bakuli kubwa sana. Hawa watu nilikuwa nikiwaangalia walikuwa ni makuhani. Nilikuwa katikati yao wakati wanafanya yale, lakini wao hawakuniona. Nilipelekwa katika na roho. Roho alinipeleka mpaka pale na akaniambia njoo uone kinachofanyika. Alinipeleka mpaka pale, nikaona watu wawili makuhani wamevaa nguo nyeupe, na katikati yao kulikuwa kuna bakuli limejaa damu. Yaani katika ile meza upande huu alikuwa amekaa mmoja na upande huu alikuwa amekaa mmoja, na katikati palikuwa pamejaa bakuli, bakuli kubwa sana, na ndani yake ile bakuli limejaa damu, limejaa damu. Wale watu wakawa wanaongea, lakini wanaongea kama mabubu, yani hawatoi sauti. Wanaongea kama mabubu. Walikuwa hawatoi sauti, wanaongea kama mabubu, lakini wanawasiliana wao wanavyojua wao. Lakini hawatoi sauti, wanaongea kama mabubu kwa ishara fulani, lakini hawatoi sauti. Lakini wao walikuwa wanajua na ile lugha yao ambayo wanaitumia, na walikuwa wakiwasiliana na walikuwa wakielewana. Basi nikaona hao watu wamevaa nguo nyeupe kama makuhani, yani ni kama wachungaji vile. Naweza nikasema hivyo, ni watu wamevaa majoho meupe au kanzu nyeupe, na katikati kulikuwa na bakuli limejaa damu, na mmoja alikuwa ameshika chuma na kama nondo fulani, chuma kikubwa kama nondo, na huyu mwingine naye alikuwa ameshika chuma kama nondo fulani ambayo imejikunja, imekaa kama eni, kama eni, kama eni. Ameshika hivi ni kama eni, na mwingine naye ameshika hivi niko kama eni, na mmoja akawa ameshika moja na mmoja ameshika moja. Basi wakawa wanaongea kama bubu maneno yao katikati ya ile bakuli lenye damu. Wakaongea kwa muda mrefu kidogo, wakaelewana.
Na mimi nikiwa nawaangalia, niko hapo nimesimama. Yeah, nimesimama hapo lakini wao hawanioni. Niko na roho hapo, nilipelekwa na roho. Na baada ya kuongea maneno yao wakamaliza, wakachovya vile vyuma vyao katika damu, katika ile bakuli yenye damu, wakatumbukiza vile vyuma katika ile bakuli yenye damu, wakavitoa. Vile vyuma nakwambia vimekaa kama N vyote viwili. Kwa hiyo wakaviunganisha, mmoja ameshika huku mwingine huku, kila mmoja na chuma chake kimekaa kama N, vyuma viwili. Wakaviunganisha vile vyuma kwa pamoja, na vile vyuma walivyoviunganisha, walivyoviweka kama kuvigonganisha, vile vyuma vikaungana, na wakaendelea kuongea maneno yao kama mabubu. Kama mabubu. Na baada ya hapo yale maneno, yale maono yakaniondoka. Lakini baada ya yale maono kuniondoka, basi Roho akanijulisha, akaniambia kwamba, akaniambia hilo ni agano la damu ambalo litafanywa kwa ajili ya kuunganisha makanisa, na baada ya hapo kuunganisha dini moja na serikali moja katika dunia nzima. Haya mambo nayoongelea haimaanishi kwamba nafurahia au ni mambo mazuri. Nawajulisha tu watu wa Mungu kwamba mtakapoyaona yanafanyika, msije mkasema kwamba yamekuja kwa nia njema. Ni kwa nia mbaya. Hii ni kwa sababu dunia haiwezi kufika mwisho bila haya kutokea. Yaani ni mwanzo wa mambo ya mpinga Kristo ambayo yanaanza kufanyika katika dunia na katika ulimwengu, na mengine yameshaanza kufanyika kwa ajili ya kuandaa ujio wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Basi ni hayo tu ndugu zangu, nafikiri kwamba yatakusaidia na yatakujenga kidogo na yatakuongezea ufahamu. Unaposoma Biblia, unaposoma neno la Mungu, utaongezeka katika kujua na kufahamu ni nini kinachokuja katika dunia na ni nini kinachoendelea katika ulimwengu. Ni vizuri kuendelea kusoma neno la Mungu. Soma neno la Mungu na ni vizuri uombe. Na kuambia Mungu amesema uombe na uombe. Basi kitu kingine ambacho nilikiona, nilimuona malaika Mikael. Nilimuona malaika Mikael. Mungu alinichukua katika maono tena kwa wakati huo huo. Nikaona mbingu zimefunguka na mtu mmoja mfano wa mwanadamu anashuka. Mwanzoni sikujua kama ni malaika Mikael, lakini yule mtu alikuwa kuanzia kiunoni kuja chini alikuwa haonekani, amefunikwa na wingu, amefunikwa na wingu jeupe jeupe sana. Lakini ilikuwa nikimuona kuanzia kwenye kiuno kupanda juu, lakini kuanzia kwenye kiuno kuja chini sikumuona, alikuwa amefunikwa na wingu jeupe. Basi yule mtu alishuka mpaka upande, mpaka usawa wa wingu, mpaka usawa wa mawingu meupe, akawa ameshuka. Na aliposhuka akatazama pande nne za dunia, akatazama pande nne za dunia, akawa akitabasamu. Hakusema neno lolote, akawa akitabasamu. Na wakati huo, wakati huyo malaika au huyo mtu anashuka anatazama pande nne za dunia, nikaona watu wakikimbizana huko na huko. Nikaona watu wakikimbizana huko na huko katika dunia. Nikaona watu wakikimbizana huko na huko. Yaani kulikuwa kama ni machafuko fulani au vurugu fulani. Watu walikuwa wakikimbizana, yani hawajui nini cha kufanya. Wanakimbia kimbia tu ovyo huku, wengine wanakimbia huku, wengine wanakimbia huku. Lakini mimi sikufuatilia sana hilo. Nilikuwa concentrated na yule mtu nikiwa namtazama. Basi yule malaika au yule mtu wakati anatazama huko na huko, baada ya hapo akapandishwa juu na lile wingu likampandisha likampandisha, akawa akitabasamu tu kama mtu anayefurahi vile au anayecheka. Anatabasamu na mimi nikawa natabasamu wakati namtazama. Alipofika juu akawa ananipungia mkono, ananipungia mkono hivyo, huku anatabasamu, akapotelea katika blue mbinguni kule, akapotelea kabisa, sikumuona tena. Baada ya hapo alipopotea, nikaona viumbe hai walioko chini ya ardhi, yani kuku, vidudu dudu vyote katika dunia, nikasikia vikisema sifa na utukufu, vikipanua vinywa vyao vikizungumza. Nikasikia sauti ya wadudu dunia nzima na viumbe hai, yani kuku, ng'ombe, sisimizi, wakisema haleluya, sifa na utukufu na heshima na ukuu na enzi na mamlaka na ukuu ni vya Mungu juu mbinguni tangu sasa na hata milele. Nikasikia amina, viumbe vya duniani vikasema amina. Basi Nikatoka katika hayo maono, nikatoka katika hayo maono, nikatoka katika hayo maono. Lakini siku nyingine iliyofuatia, nikachukuliwa tena katika maono, na roho, nikafika katika darasa moja hivi. Darasa lilikuwa ni darasa kama la shule, kwa sababu mbele lilikuwa na ubao, na kulikuwa kuna mtu pale akiwa anafundisha watu. Palikuwa pana mtu anafundisha watu. Nilipofika katika ile darasa nikiwa nimesimama, nikakuta akaingia mwalimu akawa anafundisha watu somo fulani hivi kama somo la science, kana kwamba alikuwa anafundisha science katika ule ubao. Lakini baada ya hapo, wakati anafundisha fundisha yule mwalimu, hakuwa mwalimu. Nilipoingia nilimuona ni mwalimu, lakini hakuwa mwalimu halisi. Yeye alikuwa akifundisha neno la Mungu, lakini alikuwa hakuwa mwalimu halisi. Akatokea mwalimu mwingine katika lile darasa, akatokea mwalimu mwingine. Wakati anaingia yule mwalimu, huyu mwalimu aliyekuwa anafundisha watu akawaambia watu, jamani, mimi nilikuwa nikiwafundisha, lakini mimi sikuwa mwalimu halisi, lakini mwalimu halisi mwenyewe ni huyu aliyeingia sasa hivi. Na yule mwalimu alitambulishwa kama Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Alitambulishwa hivyo. Na mimi nikiwa katika ile darasa, alipoingia yule mwalimu, alivyotambulishwa akachukua chaki akaanza kufundisha katika ubao. Akaanza kufundisha wanafunzi katika ubao, blackboard. Akaanza kuwafundisha wanafunzi, na alipokuwa akifundisha wanafunzi alifundisha kwa muda mrefu kidogo, na mimi nilikuwa mmojawapo wa wanafunzi ambao nilikuwa katika ile darasa. Mwisho nikaona yule mwalimu akiuliza wanafunzi maswali, lakini wale wanafunzi wakawa kama ni wagumu wa kumuelewa yule mwalimu kitu ambacho anakifundisha. Yaani walikuwa hawamuelewi, sijui nikwambieje. Yaani walikuwa wanaelewa lakini hawafanyi yale ambayo alikuwa anayafundisha. Yaani yale ambayo yule mwalimu alikuwa akifundisha au aliyoyafundisha, wale wanafunzi walikuwa hawafanyi yale ambayo yeye anayafundisha na yale ambayo ameyasema, ila walikuwa wakienda tofauti na yale ambayo yule mwalimu anafundisha. Basi yule mwalimu akasikitika sana, yule mwalimu ambaye ametambulishwa kama Yesu Kristo. Maana alitambulishwa na yule mwalimu aliyekuwepo pale. Na baada ya yule mwalimu kuja, yule mwalimu mwingine ambaye alianza kufundisha alirudi katika kiti chake kukaa kumsikiliza huyu mwalimu. Lakini watu inaonekana waliokuwa ndani ya lile darasa walikuwa ni wagumu sana kumuelewa huyu mwalimu. Walikuwa wagumu sana kumuelewa. Maana walikuwa hawafanyi mapenzi yake. Walikuwa hawafanyi mapenzi ya yule mwalimu ambayo yeye ameagiza watu wafanye. Wanafanya tofauti. Wanafanya tofauti. Basi yule mwalimu akasikitika sana na akaanza kulia. Alianza kulia, lakini kilio chake kilikuwa sio kilio cha kutoa sauti. Alikuwa machozi. Nilipomtazama vizuri nikamkazia uso, nikaona anatokwa na machozi. Alianza kutoka machozi kidogo kidogo katika uso, macho yake. Na nilipomtazama, nilipomkazia macho, kwa sababu nilikuwa kiti cha mbele kabisa, nilipomkazia macho nikaona ni machozi ya damu. Yanatoka machozi ya damu. Nilishangaa sana. Akaingiza mkono katika mfuko wake, akatoa hanjifu nyeupe, hanjifu nzito, akawa anafuta machozi yale yaliyokuwa yanatoka ambayo yalikuwa ni damu katika uso wake. Alikuwa akitoa machozi ya damu katika uso wake. Na yale machozi ya damu aliyokuwa akiyatoa yalikuwa ni mengi sana. Baada ya hapo kile kianjifu kikawa kimelowana damu chote, na ile damu inadondoka katika ile sakafu ambayo tulikuwepo pale, inadondoka ile damu. Lakini ghafla ile anjifu ilipokuwa inaendelea kuloa inadondoka, ikabadilika, ikawa ile anjifu kubwa sana, ile anjifu ikawa kubwa sana, ikawa kubwa sana, imefikia ikawa inafanana na taulo, ikawa kama taulo, ikawa kama towel, yani taulo ambalo watu wanalitumia wakienda kuoga, labda kuogea. Yani hanjifu ikibadilika ikawa kubwa kama taulo kubwa sana. Basi akawa anaendelea kulia tu, analia sana, analia sana, na machozi yake yanadondoka katika ile sakafu na yakawa yamejaa, lile eneo likawa limejaa damu chini. Mimi nikajisikia huzuni sana ndani yangu kuona yule mwalimu akati analia. Nilikaa naendelea kumkazia macho. Akawa anajifuta lile taulo, lile taulo nao likajaa damu kabisa, likawa ile damu inachuruzika kama vile taulo ambalo limelowekwa katika ndoo ya damu alafu likatolewa. Kwa hiyo likawa ile damu ikawa imejaa sana katika ile eneo. Wakati anaendelea kulia, akaniita mimi, Akaniambia njoo. Nilipoenda pale mbele akanikabidhi lile taulo lenye damu, akanikabidhi lile taulo lenye damu. Akaniambia nisaidie, akaniambia nisaidie ku clean hii blackboard, nisaidie ku clean, ku clear kabisa, ku clean hii blackboard. Akaniambia nisaidie kufuta haya maandishi ambayo nimeandika katika ubao, yafute yote kabisa, futa kabisa yote, usiache hata moja. Basi nikachukua ile hanjifu yenye damu nikawa nafuta yale maandishi ambayo yako katika blackboard, nikawa nayafuta kwa kutumia ile hanjifu yenye damu au lile taulo lenye damu, nikafuta. Wakati naendelea kufuta, akatokea mtu mmoja, kijana mmoja, na akaja akawa anataka kunipokonya lile hanjifu, anataka kunipokonya lile taulo lenye damu ambalo nilikuwa nafuta ile ubao. Wakati anataka kunipokonya sikumuona, basi yule mwalimu Yesu akaja mbele yangu akaniziba. Akaja mbele yangu akaniziba. Yaani maana yake akanizuia huyu mtu aliyekuwa anakuja kuniattack, kunipokonya ile hanjifu au lile taulo lenye damu, Yesu akamziba, akanizuia asije akaniattack. Akamwambia sikukutuma wewe. Akamwambia yule kijana mwingine, sikukutuma wewe, ni sijakutuma wewe, sijakutuma wala sijakuagiza chochote. Kwa hiyo kwa nini unataka kufanya haya? Sikukutuma wala sikukuagiza. Nimemtuma huyu na nimemwagiza huyu apate kunisaidia. Nimemwambia nisaidie kufuta. Nimemwambia nisaidie kufuta. Basi yule kijana alivyozibwa, alivyoambiwa maneno yale na Bwana, akaondoka, akawa anaondoka akiwa amenyong'onyea, lakini akiwa na jeuri au kiburi kikubwa sana. Bwana akasema, wakati yule kijana anaondoka, Bwana akasema, tazama kijana huyu, tazama kijana huyu, amejaa jeuri, amejaa dharau, amejaa kiburi. Akasikitika sana. Basi nikatoka katika yale maono, nikatoka katika yale maono. Ni vizuri kuongea kwamba lile darasa lilikuwa ni kanisa la Mungu, lile darasa ni kanisa la Mungu. Lakini pia lile darasa ni ulimwengu ambao ndani yake kuna watakatifu na watu ambao wanakiri kwamba wanamjua Mungu, wanamtafuta Mungu, lakini ni watu ambao hatuenendi sawasawa na mapenzi ya Mungu, hatuyashiki maagizo ya Mungu, hatuzishiki sheria za Mungu, bali tunaenenda kama vipofu tusioona. Lakini neno la Mungu linasema waziwazi kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari sana. Watu watapenda pesa kuliko Mungu, watu watawazuia watu wasioe, watu watafanya mambo huko na huko, lakini wataiacha imani. Wengine wataiacha imani wakisikiliza roho zidanganyazo, pia na mafundisho ya mashetani, kwa watu ambao watasema uongo kwa watakatifu wa Mungu katika dunia hii. Watapotosha watu wengi sana. Lakini nawaambia ya kwamba Yesu Kristo analililia kanisa na anaulilia ulimwengu ambao ndani yake kuna watakatifu katika dunia yote, katika falme zote na mataifa yote.